Asante kwa kuendelea kuichagua idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Hii ni Juvyo na mimi ni Adelina John Bosco. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam hivi karibuni, amesema wakati serikali ikiendelea na ukamilishaji wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR katika baadhi ya maeneo hapa nchini, tayari imenunua mabehewa ya abiria na mizigo ambayo baadhi yameshawasili hapa nchini, huku mabehewa mengine na vichwa vya treni za umeme yakitegemewa kuwasili hivi karibuni.
Reli ni kitu kimoja, lakini unahitaji mabehewa, unahitaji vichwa kwa ajili ya treni kutembea juu yake. Kwa hiyo tumekuwa na mikataba kadhaa ya utekelezaji kwenye eneo hilo. Mmojawapo ni wa ununuzi wa mabehewa 30 na vichwa viwili kutoka kampuni ya Lukemia ya kule Ujerumani. Tayari mabehewa 6 yamekwisha wasili, yako hapa nchini, tuliwaonesha waandishi wa habari, lakini mabehewa 24 yaliyobaki na vichwa viwili vinaendelea kukarabatiwa nchini Ujerumani ili viweze kuletwa. Tulipata changamoto kidogo kwa sababu vilitakiwa vije kwa wakati, lakini bahati mbaya kwa sababu haya ni mabehewa na vichwa ambavyo vilikuwa vimetumika, tunavikarabati tuvirejeshe kwenye upya wake kwa asilimia 85 au zaidi. Kwa hivyo baadhi ya vipuli vya kuvifunga mle tumepata changamoto juu ya upatikanaji wake kutokana na changamoto hizi za vita na uviko ambavyo vilisababisha viwanda vingi vinavyozalisha vipuli kupunguza uzalishaji. Kwa hiyo imekuwa changamoto kidogo na ndio maana kumekuwa na ucheleweshaji. Lakini pia serikali kama ambavyo tuliwajulisha tumenunua mabehewa 1430 ya reli kutoka kule China, kutoka kwenye kampuni ya CRRC, na kazi ya kuvitengeneza inaendelea. Tunatarajia mwakani pia vianze kufika. Tulikuwa na mabehewa yale kutoka Korea, mabehewa 59 tulishaleta 14, bado 45. Kundi la kwanza la mabehewa hayo 45 pia tunatarajia lianze kuingia hapa nchini hivi karibuni, tutawajulisha itakapokuwa imekaribia. Lakini pia utengenezaji wa vichwa 17 vya treni ya umeme na zile seti 10 za treni za kisasa, yani MEMU, wengi mnapenda kusema treni mchongoko. Hiyo kazi na yenyewe pia inaendelea vizuri. Tayari treni ya kwanza iko kwenye hatua mbalimbali za kuikamilisha, tuliwaonesha kama wiki mbili zilizopita kuonyesha kwamba kazi inaendelea, na mara tutakapokuwa tumekamilisha tutawajulisha lini itakuja ili kazi ziweze kuanza. Kwa matarajio ya kupokea vichwa vyetu hivi kati ya vifaa vya uendeshaji tulivyokuwa tukivitarajia kupokea mwishoni mwa mwezi wa 7, hatukuweza kuvipokea kwa sababu hizo ambazo nimezisema kwamba vipuri vilivyotakiwa kutumika katika ukamilishaji wa vile vichwa kule nchini Ujerumani vilikuwa bado havijakamilika. Kwa hiyo kwa sababu vile vichwa havijaja, hata ile zoezi la kufanya majaribio ya treni yetu tulilopanga tungeanza mwezi wa 7 hatukufanikiwa kufanya hivyo, na sasa tunasubiri wakishakamilisha, wakianza kuvileta vile vichwa, tutakuwa tumejua lini sasa tutaweza kuanza majaribio yetu.
Ili kuendeleza na kuongeza ufanisi katika utendaji wa sekta ya posta barani Afrika, Umoja wa Posta Afrika PAP utafanya uzinduzi wa jengo jipya la umoja huo jijini Arusha, ujenzi ambao ulianza rasmi mwaka 2020. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anategemewa kuzindua jengo hilo mnamo Septemba 2, 2023.
Umoja wa Posta Afrika ni matokeo ya maamuzi ya wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika iliyofanyika nchini Gabon mwaka 1977, na baada ya wakuu wa nchi kuamua kwamba lazima waanzishe chombo maalum cha kuendeleza sekta ya Posta Afrika, waliitisha mawaziri mwaka 1980 ili kuhakikisha kwamba maamuzi ambayo yamefanywa na wakuu wa nchi yanatekelezwa. Sasa mawaziri ndani ya mwaka 1980 waliamua kutekeleza maamuzi hayo ya wakuu wa nchi kwa kuanzisha chombo hiki ambacho tunakiita ni Umoja wa Posta Afrika kwa ajili ya kuendeleza sekta ya posta barani Afrika. Na katika maamuzi hayo ya mwaka 77 wakuu wa nchi walikubaliana kwamba umoja huu makao yake makuu yawe Tanzania. Kwa maana hiyo, rais wa wakati huo Mheshimiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamua kutoa eneo hili ambalo tuko hapa leo ndani ya jiji la Arusha ili iwe ni sehemu ya makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika. Ndani ya miaka 40 taasisi hii imekuwa hapa katika jiji la Arusha na imekuwa ikifanya kazi shughuli zake kwa kutokea hapa. Na Ndani ya miaka hiyo yote kumekuwa na utaratibu wa kupanga. Tumepanga katika ofisi za posta, tumepanga kwenye ofisi za TTCL, lakini baadaye tulikuja kujenga kajengo kadogo kako pale ambako kametumika kwa muda huo wote mpaka ambapo maamuzi yaliyofanyika mwaka 2000 nchini Cote d'Ivoire, Abidjan, kwamba lazima umoja wa Posta Afrika ujenge jengo lake ili kuhakikisha kwamba utendaji wake unakuwa wa ufanisi na unaendana na dhima kubwa ya kuendeleza sekta ya posta. Ndio maana jengo hili likajengwa.
Huko Arusha, naibu waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Mary Masanja amezindua mkutano wa 13 wa shirikisho la mifumo ya uhifadhi wa mazingira barani Afrika ya leo hadi Septemba 1, 2023 jijini Arusha, ukiwa na lengo la kupitia tathmini na kupanga mikakati ya uhifadhi wa mazingira katika nchi mbalimbali za Afrika.
Tanzania ina eneo la misitu linalofikia takribani hekta milioni 48.1 ambayo huchangia katika uhifadhi wa bioanuwai, makazi ya wanyama na uchavushaji wa mazao mbalimbali. Sehemu kubwa ya misitu hiyo, takribani hekta milioni 25, ni misitu ya matajawazi, yani tunaita miombo woodland, ambayo huwezesha shughuli mbalimbali ikiwemo ufugaji wa nyuki, utalii wa ikolojia na uwindaji wa kitalii. Aidha, sekta ya misitu huchangia 3% mpaka 4% ya pato ghafi la taifa na inatoa ajira ya wastani wa milioni 3 kwa mwaka. Ipo pia misitu ya Lindi maji ambayo huchangia katika kutunza vyanzo vya maji na kuwezesha upatikanaji wa maji. Kwa mfano, tuna misitu ya Lindi maji ambayo ni chanzo cha mito ya Pangani, kuna mto Ruvu na Rufiji ambayo huwezesha upatikanaji wa maji kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji na umeme utokanao na nguvu za maji. Mfano, tuna umeme wa Mtera, kuna Kihansi, Kidato na Hale.
Tamasha la Kizimkazi linalofanyika Kusini Unguja, Zanzibar, likiwa na lengo la kudumisha mila na desturi ya wakazi wa Kizimkazi, linatajwa kuwa kichocheo kikubwa cha uchumi si kwa wilaya ya Kusini Unguja pekee bali taifa kwa ujumla, kutokana na shughuli mbalimbali zinazofanyika katika tamasha hilo, ikiwemo uzinduzi wa miradi, maonesho ya utalii na maonesho ya bidhaa za wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Tamasha hili linahitimishwa Agosti 31 mwaka huu, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi.
Kizimkazi Festival ni tamasha ambalo linafanyika mara moja kwa mwaka. Sasa hivi ni mara ya tatu linafanyika, lakini hili hapa ni kubwa kuliko yote yaliyofanyika hapo kabla. Hapo awali kila mwaka inazidi kuongezeka kuwa kubwa zaidi na inavutia washiriki mbalimbali kutoka sehemu zote za nchi, lakini pia watazamaji au wadau mbalimbali kutoka sekta mbalimbali wanakuja kwa ajili ya kushiriki kwenye hili tamasha.
Nimetokea Dar es Salaam, nimekuja kwenye hili tamasha kwa ajili ya kufuata fursa. Bidhaa zangu mimi ni za ubunifu wa kazi za mikono, handicraft yani. Fursa zinapatikana kwa sababu tumekuja hapa, kazi tunafanya, biashara tunafanya. Watu wanakuja kutembea, wanakuja kuangalia bidhaa mbalimbali na kununua pia. Tunamshukuru mama kwa fursa hii na kwa tamasha hili, kwa kuliandaa tamasha hili.
Huo ndio mwisho wa Juvyo yetu kwa siku ya leo. Ni kusihi mtazamaji uendelee kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinapatikana katika mitandao ya kijamii kwa jina la Msemaji Mkuu wa Serikali. Na kwa niaba ya wote waliofanikisha Juvyo hii, mimi ni Adelina John Bosco.